A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya salam, ndugu zetu au ndugu zangu wasikilizaji wa chaneli yetu hii ambao mmekuwa mkiifuatilia kila siku na mmekuwa mkifuatilia kila tunachokisema na tunachokifanya ili mradi muweze kupata baraka ya dua zetu. Basi kwanza tutoe pongezi sana kwa wale ambao wanatutafuta na kutupigia simu na kutupa hongera kwa tunachokifanya. Wallahi naweza nikasema hawa ndio wanaotupa moyo wa kuendelea kufanya hivi vipindi. Raha ya jambo unapolifanya basi watu wakwambie bana, tunashukuru bana kwa mnachokifanya, tunapata faida. Basi hata wewe mwenyewe unaona ala, kumbe kuna watu wanafaidika mpaka wanasema. Hii ndio kheri ya jambo. Unapolifanya jambo, nataka tu niwaambie, ukifanya jambo zuri alafu mtu akakusifu, basi huwa unatamani kuongeza zaidi ya hapo. Lakini ukifanya jambo zuri alafu watu wasikuchukulie kama umefanya jambo, basi mara nyingi mtu huwa anakata tamaa, anaona kumbe hakionekani kitu ninachokifanya. Lakini nawashukuru sana ndugu zangu ambao mmekuwa connected na sisi kuendelea kutupa moyo kwa hayo tunayoyafanya, kwa sababu haya tunayafanya kwa kutafuta radhi za Mungu. Sababu ukiangalia hatuna tunachokipata katika kufanya haya zaidi ya kutafuta radhi za Mungu. Wallahi hatuna tunachokipata. Wapo baadhi ya watu hufikiri labda tunapata malipo na mtandao wa YouTube. Mimi binafsi hata hayo malipo yenyewe siyajui, nayasikia tu kwamba watu huwa wanapata malipo, lakini sijajua, na nafikiri sijui ni mambo ya miziki, sijui ni kitu gani, sielewi kwa kweli. Labda atokee mtu anielekeze YouTube huwa wanafanya mambo gani, lakini mimi sielewi chochote katika hicho. Mimi ninachoangalia ni kwamba natafuta radhi za Mungu, natapata malipo kutoka kwa Allah. Ukisema hivyo nitakuunga mkono. Lakini pia vile vile kwa kitu kama hichi ambacho tunachokifanya, wakati mwingine tunatumia gharama za kutia mabando katika simu zetu ili mradi tuweze kuwapostia video. Unakuta ina dakika mpaka 40, inatumia bando kubwa. Ina maana yote haya ni kwa ajili zinatutoka gharama ili tutafute radhi za Mungu tu basi, hakuna kingine chochote. Na pengine labda tungekuwa tunatumia wifi sijui ile, angalau ingekuwa nafuu, lakini sisi tunatumia bando. Kwa hiyo ni jambo la nyinyi kuendelea kutusapoti na kuendelea kutupa moyo. Sisi hatutaki utupe pesa, hatutaki utupe chochote, ila tunatamani utupe moyo tu kwenye comment, kwenye kulike, uoneshe kwamba uko pamoja nasi, kwamba unakipata kile tunachokifundisha, ili na sisi tuone hatuongei bure, hatufundishi bure, kwamba watu wanasoma. Raha ya darasa ujitolee kufundisha, alafu upate wanafunzi wenye kusoma. Alhamdulillah. Sasa basi, insha Allah, katika siku hii ya leo tunakwenda kufundisha neno Ghaffar. Al-Ghaffar. Al-Ghaffaru ili ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu makubwa, mazito, mazuri, yenye lengo la misamaha. Wale watu wenye kutubia, watu wote Mungu anasema tubu taubatan nasuha, tubu toba iliyokuwa nasuha kabisa, kweli, toba ya ukweli ya uhakika. Biidhnillahi alkarim, sisi tunakwenda kufanya toba, toba ya kweli. Tunapenda kufanya toba, toba iliyo ya kweli. Sasa insha Allah leo tunakwenda kulitazama jina la Al-Ghaffar, lakini baada ya kutoka Al-Ghaffar tutakwenda mbele tena tutalitazama jina la Al-Qahhar. Sasa hii Al-Ghaffar ni moja kati ya majina mazito, majina ya kimsamaha, na uzito wa jina hili ni mkubwa kidogo. Uzito wake ni 1281. Hii ndio uzito wa jina hili Al-Ghaffar, 1281. Na ili jina limetajwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema Ghafiri dhambi wa qabili tawb.
Wa inni laghaffarun liman tab. Hii ndiyo aya ambayo imetaja jina hili la Ghaffar. Ghafiri dhambi wa qabili taub wa inni laghaffarun liman tab, ikiwa na maana kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa kusamehe madhambi, lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali tauba kwa wenye kutubia. Kwa hiyo Mungu anasamehe madhambi, lakini pia Mungu anakubali toba kwa yoyote ambaye atakayefanya toba, basi Mwenyezi Mungu huwa hakatai, Mungu hukubali toba, na ndio maana tukahusiwa tubu taubatan nasuha. Naomba ifahamike hivyo. Lakini pia kwa mujibu wa jina hili Ghaffar ni moja kati ya majina makubwa sana, lakini ni majina ambayo yana msaada mkubwa sana, ni majina ambayo ni mazuri sana, ni majina yenye kuleta faida kwa yoyote ambaye atakayekithiri na kuweza kudumu katika kuweza kuyatumia majina haya. Lakini pia naomba niseme kitu cha msingi zaidi. Kitu cha msingi zaidi ni kwa yule ambaye atakayekuwa anakithirisha kulitumia jina hili, anatakiwa kwanza awe ni mtu mujitahid katika suala la ibada. Yaani usiwe unasoma majina ya Mungu kwa kuomba unachokitaka, alafu wewe mwenyewe ukawa haupo katika kumdhukuru Mungu, haumfanyii kile ambacho Mungu ameamrisha. Mungu anasema aqimu swala, simamisheni swala, wa atu zaka, na mtoe zaka. Basi kuna wapo watu hawaswali lakini wanamuomba Mungu, japo Mungu wakati mwingine anawapa na kuto kuswali kwao, lakini endapo ukiwa unafanya ibada, basi maombi yako yanakuwa ni mepesi sana kwa Mungu kuliko ukiwa sio mtu wa ibada. Lakini pia vile vile ukatoa zaka, ukiwa unatoa zaka vizuri, walillahi alhamdu, maombi yako yanakuwa ni mepesi sana kukubalika kuliko kuto kutoa zaka. Kwa hiyo Mungu anatuhusia tuwe katika kheri, tufanye mambo ya ibada, tusiache kujikurubisha katika kheri. Sasa na pia mimi nakuhusieni kwa wale ambao tunasikiliza jina hili, ili tulitumie jina hili la Ghaffar, kwa sababu ni jina la msamaha, jina la kuomba radhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni jina la kuomba toba. Basi kwanza wewe mwenyewe ujikurubishe katika kumwomba msamaha Mungu akusamehe katika vile ambavyo ulivyovifanya kimakosa, akusamehe katika yale maelekezo ambayo Mungu alikupa alafu wewe haukutekeleza. Utamwambia Mungu nisamehe, lakini wakati huo ukiwa unakithirisha sasa unarudi katika kuyafanya, na wakati unarudi katika kuyafanya unamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe, alafu unafanya yale ambayo Mungu ameamrisha, na kisha ukiwa unayafanya hayo sasa ndiyo unajinasibisha na kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukupa kile ambacho unachokitaka ambacho kinachoendana na jina hili la Ghaffar. Jina hili la Ghaffar limewasaidia watu wengi, na haswa katika mali zao, limewaokoa wengi katika maisha yao. Na moja ya mambo ambayo yamekwisha fanyika, sisi wenyewe tunayo mifano ambako watu washatufata wakatueleza mambo yao na majanga yao na matatizo yao, na unampa mtu jina hili la Ghaffar na anakwenda kulifanya, na baada ya muda anakuletea ripoti kwamba jina hili limenipa matokeo mazuri na limenipa majibu yaliyokuwa mazuri. Anafurahi, na wewe pia ambaye umempa maelekezo haya unafurahi, na wote mnafurahi, mnafurahia jina la Allah la Ghaffar. Lakini pia niseme kwamba ikiwa sasa jina hili tayari umekwishalijua, na tumesema kwamba uzito wa jina hili ni 1281, tukiwa tuna maana kwamba aghain, aini maana yake ni 70, alafu kuna fe ambayo inakuwa ni 80. Kwa hapo unajumlisha 70 jumlisha 80 ambako ni sawa na kupata 70 na 80. Haya, ukishachukua 70 na 80 unakwenda kuna alifu pale mbele. Kwa hiyo unachukua 80 jumlisha 70 jumlisha 1 ambayo ni alifu, Alafu kuna re ambayo ni 200. Kwa hiyo unachukua 70 jumlisha 80 jumlisha 1 jumlisha 200. Ehe, hapo unapata ngapi? 70 70 jumlisha 80 unapata ngapi? 70 jumlisha 80. 70 ukichukua 70 jumlisha 80 unapata 140,000. 150,000. 70 jumlisha 80 unapata 150,000. Yes, unapata 150,000. Haya, 70 ya aini na fe hapa ni sawasawa na 80 na 150,000. Jumlisha na 1 unapata ngapi? Unapata 151,000. Haya, jumlisha re inakuwa ni 200. Ehe, 200 jumlisha 200 jumlisha 151,000. Inshallah watu watapiga hesabu hapo, hatuna haja sana ya kuanza kulipigia hesabu kwa sababu tupo katika kutoa maelekezo, lakini ukijumlisha zote kwa pamoja, zote katika ile jina Al-Ghaffar tunapata 1281. Huu ndio uzito wa jina hili. Sasa basi, utendaji wa jina hili kupitia uzito wake, kinachotakiwa kifanyike ni hichi kitu kimoja. Mwenye kutaka kuongeza mali yake, wapo watu tayari Mwenyezi Mungu amekwisha wapa mali. Mtu ana shamba, shamba ni mali. Mtu ana gari za kufanyia biashara, labda hizo gari ni mali. Mtu amejenga nyumba kwa ajili ya kuwapangisha watu, hizo nyumba ni mali. Mtu amejenga hotel kwa ajili ya kukaa wageni, hizo hotel ni mali. Basi mtu akiwa na hali kama hizi, kulingana na mali yake aliyoitengeneza, aliyoichuma, basi yoyote yule ambaye anataka kuifanya aongeze mali, yani ukiwa una hotel, basi Mungu akupe hoteli mbili na zaidi ya mbili. Aidha una shamba, Mungu akupe mashamba zaidi ya hayo uliyokuwa nayo. Au una magari ya kufanyia biashara, basi Mungu akuongeze magari zaidi ya hayo, au mapikipiki au mabajaji kama wenzetu kule Kenya wanaita tuktuku na sehemu zingine. Basi ikiwa unahitaji zaidi ya hivyo ulivyokuwa navyo, yani maanake wewe tayari una mali. Hapa tunamaanisha kwa yule ambaye tayari ana mali, sasa anataka Mungu ampe mali zaidi ya hiyo. Lakini pia hata nyumba unayoishi wewe pia nayo ni mali. Nyumba ambayo unaishi ni mali. Sasa Mungu amekupa nyumba, sasa unataka nyumba zaidi ya hiyo, basi inshallah ili upate kuongeza kile ulichokuwa nacho, basi unachotakiwa ufanye kutumia jina hili la Ghaffar. Utalifanyaje jina hili la Ghaffar? Sasa mwenye kutaka kuongeza hii mali yake au mtaji wa biashara yako, mathalan mtu ana biashara mtaji wake labda milioni 20, anatamani ile biashara yake iende zaidi, ifike zaidi ya milioni 20, ifike 30 na zaidi ya hapo. Ana duka lake, biashara yake, au ana biashara yoyote, ndo kama hivyo, biashara za magari, biashara za mahoteli, biashara za majumba, biashara za chochote kile. Kitu cha kufanya cha msingi kabisa utakachokifanya, kwanza utakithirisha kulisoma jina hili kila siku katika biashara yako. Mara ngapi? Utalisoma mara 1281. Soma mara 1281 huku ukiwa umewasha udi kwa muda wa siku 7 mfululizo. Muda wa siku 7 mfululizo. Sasa basi utafanyaje hapo? Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana, unisikilize kwa umakini sana ili upate kunielewa. Hapa tuna maana mathalan, pengine labda wewe una duka. Katika hili duka unataka Mungu aiongeze mali yako katika duka lako. Yaani unataka Mungu akuongeze mali zako kupitia duka lako. Na namaanisha kwamba mali yako, yani aiongeze biashara yako. Basi utakachokifanya, utachukua maji yako katika chombo Alafu utakwenda kununua maul marashi, maji ya marashi. Kuna marashi fulani ambayo tunayatumia yanaitwa marashi rose au rose marashi. Haya ni mazuri, lakini ni kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini sijajua kwa nchi zingine kama baadhi ya nchi. Nafikiri hapa nipo na wasikilizaji wa darasa hili, labda niweze kuchukua mawazo katika baadhi ya nchi. Niko na watu ambao wametembea nchi mbalimbali. Hebu naomba niambie, marashi kwa kule Saudia huwa mnayahitaji?
Rose water.
Eh?
Rose water.
Rose water. Basi ndio hivyo, hata huku tunayo rose water. Hata huku Tanzania tunayo rose water. Rose water ipo nchi zote. Saudia wanatumia rose water. Na marashi kama ya rose yapo Saudia. Yapo inshallah. Haya, hapa nipo na mtu ambaye ni Msaudia lakini anaongea Kiswahili mashallah. Kwa hiyo katueleza kwa kule Saudia wanatumia marashi ya rose water, yanauzwa madukani kama rose water. Sasa inshallah nafikiri kama Saudia utapata kwa rose water, basi ukanda wa maeneo kama hayo, kwa wale ndugu zangu waliokuwa Omani, wale ndugu zangu waliokuwa Qatar, wale ndugu zangu waliokuwa Saudia, watumie rose water. Kwa kule Omani, yes, rose water ni sahihi kwa sababu mimi nimeishi Omani. Sasa Omani, kama yoyote anahitaji vitu kama hivi, kwa wale ambao bado hawajajua madawa yanapatikana wapi kwa kule Omani, hapa tunaweza tukawa tunazungumza vitu, lakini kuna watu hawajui hata duka lenyewe linauza vitu hivyo viko wapi. Mtu hajui kabisa mambo haya. Sasa tunakuelekeza kabisa, ukiwa Oman, nenda sehemu moja panaitwa Sibu. Nenda Sibu, utakutana na maduka yanayouza vitu hivi, utanunua unachokitaka Sibu. Lakini pia hiyo hiyo Oman, nenda sehemu moja panaitwa Al-Matrah. Al-Matrah. Hapa pana opposite na bahari pale, unaweza ukaiona meli ya Mfalme Sultan Qaboos. Sijui kama sasa bado ipo pale, lakini sisi tulikuwa tukienda pale kwenda kuchukua chukua vitu vyetu, tulikuwa tukitazama tunaambiwa ile ni meli ya Mfalme Qaboos, ilikuwa inapaki pale, kuna bahari pale. Sasa nenda Matraha pale, kuna ukanda wa maji yanayotoka baharini yanakuja mpaka huku kwa wauza vifaa hivi vya matibabu na mambo kadha wa kadha, kama mfereji unatokea baharini mpaka huku. Sasa pale Oman ni Maskati, lakini hapa tunazungumzia, nenda pale Al-Matrah utaulizia rose water, utapata chochote unachokitaka katika mambo ya madawa. Mimi Omani nimekwenda nimeishi kwa sababu ya kufanya kazi za tiba tu, wala Omani mimi sijakwenda kwa ajili ya kwenda kutembea au sijakwenda kwa ajili ya kwenda kumsalimia ndugu yangu na nini, no. Omani mimi huwa nafika sio mara moja, nimeishi pale kwa ajili ya kazi za tiba. Nimekaa sehemu moja panaitwa Ilamrat. Ilamrat nimeishi maeneo ya sehemu tofauti tofauti. Ilamrat ni kubwa, kuna zile murtafiati, zile murtafaatu thania nimekaa pale, kuna khamisa nimekaa na sehemu nyingine. Lakini pia Madinati Nahdha haiko mbali sana na Lamrat pale, ni muda mchache kutoka Lamrat mpaka maeneo ya Madinati Nahdha, lakini ndo wilaya ile ile, wilaya Lamrat. Madinati Nahdha ipo katika wilaya Lamrat. Kwa hiyo pia nimeishi Madinati Nahdha katika mji wa Maskat, lakini vile vile tiba zangu sana nilikuwa nachukulia huko maeneo ya huko Almatraha, nilikuwa nakwenda Sibu, nilikuwa nakwenda kuchukua tiba zangu. Alhamdulillah, nilipata marafiki sana hata pale Masjidi Sultan Qaboos, pata sana marafiki. Lakini pia nilikwenda Almawaleh, nilikuwa naishi na rafiki zangu pale Almawaleh. Maswahiba zangu walikuwa mapacha hawa, tulikuwa tukifanya sana kazi za tiba Mawaleh. Lakini pia sehemu kama za Adheba na sehemu zingine Al-Khudh. Nimezunguka sehemu nyingi sana Oman katika kwenda kufanya kazi mbalimbali, na hata Maabela, wapo Waswahili wenzetu wengi sana Maabela wanaojua kuzungumza Kiswahili, Maabela wako wengi sana. Walillahi alhamdu, nimejuana na watu wengi sana Omani, Waarabu wanaongea Kiswahili wengi Maabela, alhamdulillah. Kwa hiyo kwa watu wa Omani waende sehemu za Matraha, waende sehemu za Sibu. Lakini pia watu wa Dubai wao, walillahi alhamdu, Dubai ni mji wa kibiashara. Dubai ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo vitu hivi viko vingi. Nakumbuka Dubai haswa vitu hivi nilikuwa nikivipata sana katika kipindi cha Al-Maharajani.
Maharajani pale Dubai, walillahi alhamdu, nchi tofauti tofauti zinakutana, basi vitu vingi vya tofauti unaviona. Yaani unaweza kukuta marashi haya ya nchi fulani, haya yakaja ya nchi fulani, yanazidiana kidogo kidogo. Qatar kadhalika pale Doha utakutana na vitu kama hivi. Lakini kwa Qatar mimi si mwenyeji sana, kwa sababu sikukaa sana Qatar. Sehemu ambazo nimekaa sana zaidi ni Dubai pamoja na Oman, Muscat. Lakini walillahi alhamdu, kwa Saudia nimeambiwa yanapatikana kwa staili hiyo. Sasa kwa Kenya, Kenya sijajua yanaitwaje, labda nimuulize mtu ambaye anatokea Kenya. Hebu tuambie dada yetu pale Kenya, Kenya tunayapataje kwa pale Kenya? Nyinyi watu wa Mombasa, Kenya unayapata sehemu gani? Mombasa pale. Eti Kongowe, Kongowea, Mwembe Tayari. Aya, pale Mwembe Tayari ndo kuna maduka ya madawa. Mwembe Tayari, Posta, sehemu zote hizo. Aya, inshallah hapa tumepata Mwembe Tayari, Posta, panaitwa Kongowe, Kongowea. Hii Kongowea ndio nini? Mbona unanichanganya?
Marikiti. Oh, sema tu Marikiti. Hiyo hata ni sehemu moja, lakini kuna majina tofauti.
Yani pale ni market, yani ile eneo lile linaitwaje? Ni Kongowea au ni Marikiti au ni Mwembe Tayari? Marikiti. Kwa hiyo ukifika Marikiti ndio unakutana na Mwembe Tayari, unakutana na Kongowea, unakutana na nini, si ndio hivyo? Yes, pale Mwembe Tayari mimi nilishafika pale na alhamdulillah, ila sikuwahi kufuatilia madawa pale Mwembe Tayari. Kwa sababu Mwembe Tayari mimi nilikuwa ni kama kituo tu cha magari pale, kuna mabasi mbalimbali, si ndio hivyo? Ya kwenda mikoa mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo Mwembe Tayari pia kuna wauzaji sana wa vitabu vya dini, nimeona vile vitu. Na ndio kuna msikiti wa Izzuddin pale. Niliuona msikiti wa Izzuddin pale Mwembe Tayari, mashallah. Mimi nashukuru Allah, katika nchi nyingi sana nimetembea na nimefanya kazi za harakati kwa ajili ya tiba tu. Mimi sina kwenda kutoa mawaidha wala nini. Mimi huwa ninakwenda sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali kwa ajili ya kufanya tiba. Haya, siko na watu wa Burundi hapa wala siko na watu wa Rwanda, tungewauliza, lakini hawa nilokuwa nao ni watu wa Kenya, lakini pia na watu wa Uganda. Kama watu wa Uganda wanaweza wakatumia kwa njia ya Kampala, zipo dawa mule, na kwa njia ya pale wanaposhuka na ndege pale panaitwa nini pale? Pana jina lake moja hivi nimepasahau kidogo, lakini na penyewe panapatikana hizi dawa. Wasudani wanauza sana kule dawa hizi. Wasudani wanauza sana hizi dawa sehemu za Uganda. Kwa hiyo insha Allah tunajaribu kudadavua haya mambo kwa kila nchi na maeneo yao, ili mradi kuwarahisishia watu, kwa sababu tunaona wanaotusikiliza wengi Saudia wapo, Omani wapo, haswa dada zangu kule Omani wanaofanya kazi, mnaojua vizuri kusikiliza Kiswahili, tunaamini mnatupata vizuri mashallah. Na pia tunawasifu sana kuwa karibu na watu wa Arabuni, kwa sababu Arabuni mashallah, Qur'an imekuja Kiarabu, hata Mtume pia alikuwa Mwarabu. Na vile vile siku ya Kiyama mtu atakapokufa tu kwanza pale kaburini utakwenda kuulizwa maswali Kiarabu, na utakapofufuliwa kuna endelea Arabic mwanzo mwisho, hakuna mambo ya English wala how are you, kwa huwezi kuzisikia peponi, wala huwezi kusikia what is your name, hakuna my name is nani nani, hakuna. Kule utaambiwa tu my smoke, basi ni majina, ni mambo ya Kiarabu. Kwa hiyo inshallah dada zetu mnaofanya kazi huko Arabuni pia tunakupeni kongole kubwa sana, kwa sababu mnatafuta riziki ya halali. Lakini pia kuna mambo baadaye tutakuja kuyazungumzia kuhusiana Arabuni na dada zetu wa Tanzania. Mimi binafsi nimekaa Omani na baadhi ya nchi za Kiarabu, naweza nikasema kwamba Waarabu ni watu wakarimu sana. Walillahi alhamdu, Waarabu ni wakarimu sana. Wallahi, unakwenda nyumba ya Kiarabu unakuta wewe peke yako tu unatengewa vyakula mpaka unajiuliza, hivi vyakula mimi kwani hao wamenichukuliaje? Yaani wamenionaje? Unawekewa si mshikaki, unawekewa si korokoro gani, si makoro, vitu kibao, alafu ukijiangalia we mmoja ndio umetengewa vile vyote. Kwa kweli Waarabu wana istikama, wana moyo na wana mapenzi ya kweli, kwa sababu dini kwao ni kitu cha kawaida, tofauti na sisi. Balaa lipo kwa dada zetu. Dada zetu wengi mashallah, wale wenye istikama na wenye kujua kwamba tunakwenda Arabuni kufanya nini, Wale kweli wanaenda wanafanikiwa na wanarudi Tanzania wanafanya maisha yao. Lakini kuna wapo dada zetu ambao wao wamelelewa katika mazingira ya matatizo, malaya na mitihani mitupu. Basi wakienda Arabuni kwenda kuchukua waume za watu, wakienda Arabuni wakati mwingine kwenda kufanya mambo yasiyofaa, kwenda kudhihirisha tabia zao za kishenzi shenzi na kijinga jinga. Basi hawa ndio wanaotaka kufanya mahusiano ya baina yetu sisi wa Afrika na Waarabu yawe sio mazuri. Na ukiangalia kwa kiwango kikubwa haswa haswa ni katika nchi yetu ya Tanzania. Wengi kina dada wanaoleta leta maneno maneno ya ovyo ovyo ni Watanzania. Huwezi kusikia Wakenya wanalalamikia sana Arabuni, Waganda wanalalamikia sana Arabuni. Haya mambo huwezi kuyasikia. Lakini asilimia kubwa tu ni Watanzania, Tanzania tu. Watanzania tuna nini dada zetu? Wana mitihani sana. Ipo siku tutakuja kuzungumza klipu maalumu kwa ajili ya kuwahusia dada zetu wanaokwenda kufanya kazi Arabuni, wafanye kile kilichowapeleka, waachane na habari ya mapenzi huko Arabuni, waache kuchukua wanaume za mabosi zao, watoto wa mabosi wao. Mwingine akifanya kule kidogo anapata ushawishi, anapata vijana wanaofanya kazi huko, wana sehemu zao wanazoishi, basi anatolewa ndani, anakwenda kuwekwa ndani. Basi ni mitihani mitupu. Mwisho wa siku akirudi Tanzania kashaharibu maisha yake, haelewi alichokwenda kukifanya, anarudishwa huku, hana mbele wala nyuma, anakuja kudhalilika. Kwa hiyo haya mambo inshallah tutakuja kuyazungumza kipindi maalumu kwa ajili ya dada zetu mliokuwa Arabuni. Lakini pia tunakusifuni sana wale dada zetu ambao mmekwenda mmefanya kilichowapeleka na mmeonesha matunda katika nchi yenu, na hayo ndio maisha yanayotakiwa. Lakini nataka nirudie tena kuambia Waarabu ni watu wazuri, Waarabu ni watu wakarimu, Waarabu ni watu wenye istikama, Waarabu ni watu wenye upendo na kila mtu, ila tu hawapendi ujanja ujanja. Wewe ukishaanza kuwa mjanja mjanja utawachukia, kwa sababu wao wanataka wanyooke katika mstari. Wewe ukiwa unapinda pinda, hapo ndipo unapowakera na ndio wewe utawaona wabaya. Kumbe sio wabaya, wao wanatetea haki, wewe ndio unakwenda kuivunja haki. Inshallah tunakuhusieni dada zetu, mkae vizuri, mshirikiane vizuri, na wapo dada zetu wengi ambao wallahi tunawasiliana nao mara kwa mara na wanafurahia maisha ya Arabuni na wanafanya mambo yao huku Afrika. Sasa inshallah kwa yoyote yule ambaye yuko kule, basi atumie nafasi hizo kwenda katika hizi sehemu ambazo tunajaribu kuzielezea. Sasa basi tukisema kwamba ukishakusanya hivi vitu, umeshakusanya marashi rozi, tulikuwa tupo katika marashi rozi au rose water, ushakusanya rose water, kisha unachokifanya yale marashi rozi au rose water, unachukua chombo, unatia maji katika ndoo yako, unatia maji katika ndoo, unatia ile rose water, unatia pamoja na maji ya Zamzam. Uzuri maji ya Zamzam siku hizi yanauzwa, maji ya Zamzam. Kwa huku kwetu Tanzania, ukienda kwenye mashirika ya watu wanaopeleka watu hija kama Jamarat, BAKWATA, shirika la IDC na mashirika mengine mengine, ukiwaambia unahitaji maji ya Zamzam watakuuzia. Na sio yani kwa sababu wao wanayachukua kule, watakwambia uchangie gharama ndogo. Ukiwaona wale ambao wanahusika kwenda, basi watakupatia yale maji ya Zamzam. Utakachokifanya utayachanganya pale. Ukishayachanganya utasoma dua. Kwa mtu ambaye anahitaji maji ya Zamzam yuko Tanzania na hajui pa kuyapata, basi namuomba anitafute mimi, inshallah nitamfanyia namna ya kuyapata inshallah. Kwa hiyo ukishayapata yale mau Zamzam utachanganya na maji ya marashi, kisha utatia na maji yako mazuri ya nyumbani. Lakini maji mazuri yaliyokuwa bora zaidi yatakuwa ni maji ya baharini. Kama utakwenda baharini kuchukua maji itapendeza zaidi. Kama hamna maji ya bahari, basi tumia maji ya nyumbani ya kawaida, yale ya kisima, lakini sio maji ya bomba. Chukua yale ya kisima. Kisha maji haya, ukikosa maji ya kisima, hata maji ya mvua ni bora zaidi. Utakachokifanya, utaweka yale maji yako, kisha utayasomea jina hili la Al-Ghaffar. Utasema ya Ghaffaru, ya Ghaffaru, ya Ghaffaru, ya Ghaffaru mara 1281. Kisha ukishasomea mara 1281, basi utayapuliza maji yako, lakini hakikisha katika 1281 utaanza idadi ndogo, yani ya Ghaffar, alafu unamsalia Mtume mara 11, alafu unakuja 80, tumesema 1281 unaichukua mara 80, Ya Ghaffaru, ya Ghaffaru, ya Ghaffaru, ya Ghaffaru. Ikikamilika 80 unamsalia Mtume mara 11. Kisha unakuja tena mara 200. Katika hii 200, 1200. Katika hii 200 utasoma 100 100. Kila 100 unamsalia Mtume huku unaweka nia yako. 100 nyingine unamsalia Mtume huku unaweka nia yako. Unakuja kuichukua hii 1000. 1000 ina 100 100 zipo 10. Kwa hiyo utasoma 100 ya kwanza, utamsalia Mtume mara 11, utaweka nia, utayapuliza maji. 100 ya pili utamsomea Mtume, utamsalia Mtume mara 11, kisha unayapuliza maji haya, alafu unaweka nia. Hivyo hivyo unakwenda nayo mpaka unamaliza nia takribani zote. Ukishamaliza yale maji umekwisha yapuliza vizuri, na kisha baada ya hapo maji yale sasa utayafanyia deki katika biashara yako, na vile vile unaweza maji haya baada ya kupiga deki maji haya pia utakunywa. Alafu vile vile maji haya utajipaka katika mwili wako. Kwa muda gani? Utafanya hivyo kwa muda wa 7 days, siku 7. Utafanya kwa muda wa siku 7. Lakini bila ya kusahau kuwa na udi. Hapo usisahau kuwa na udi. Na udi utakaotumia hapa utakuwa ni ule udi wa, sio huu udi wa vijiti. Udi kama wanaotumia ndugu zetu wa Zanzibar ama huko Arabuni. Arabuni wana udi zao zile. Yani kuna zile udi upo kwenye chombo, unauchota hivi, unautia katika moto, unachoma. Tumia udi huo, ni aula zaidi. Kwa hiyo wakati unasoma dua hii unamswalia Mtume, alafu unaweka nia zako, alafu unapuliza yale maji yako, unaupuliza na ule udi wako. Kisha unaenda tena unapuliza maji yako, unapuliza na ule udi wako. Ukimaliza haya yote, utakachokifanya, ule udi utakuwa unautumia kwa kuuchoma dukani kwako kila siku kwa muda wa siku 7, na ukipenda endelea zaidi ya siku 7 kama bado unao. Lakini pia ule udi utautumia yale maji utayatumia kwa kunywa, kujipaka, pamoja na kunyunyuzia nyunyuzia katika biashara yako, yani kumwagia mwagia katika biashara yako. Biidhnillahi alkarim, biashara yako itaongeza mali zako, biashara, yani mtaji wako utaongezeka, na pia biashara yako itakuwa ni ya kheri, wateja watavutika katika biashara yako. Lakini pia vile vile biashara yako, mali zako, kama ulikuwa unaifanya katika mali yako hiyo ya duka lako, basi utaongeza kupata duka la pili, la tatu na la nne na zaidi ya hapo, kulingana na Mwenyezi Mungu namna atakavyoamua kukupa. Kwa hiyo inshallah, naomba tuyatekeleze hayo ili mradi tuweze kutimiza hicho ambacho tunachokikusudia. Ni 7 days, siku 7 tu inshallah biidhnillahi alkarim. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pia mwenye kutaka baraka katika biashara yake pamoja na mali yake, basi asome jina hili katika udi pamoja na maji yaliyochanganywa na marashi kama kawaida, marashi pamoja na nini? Pamoja na hayo maji ya Zamzam kama jinsi nilivyokuelekeza mwanzo. Kisha maji ya Zamzam, basi kisha utapigia deki kama ilivyokuwa mwanzo tulivyosema, utapigia deki katika eneo lako la biashara pamoja na kuchoma udi huo katika eneo lako la biashara pamoja na kujipaka maji hayo katika sehemu husika ya biashara. Kwa hiyo ikiwa wewe unataka kuongeza biashara yako, mali na nini, utafanya hivyo. Lakini pia hii hali ukifanya, ina maana hii inakwenda kuongeza pia na baraka katika biashara yako. Kwa hiyo kutakuwa na ongezeko la mali zako na kadhalika, lakini pia kutakuwa kuna ongezeko la baraka katika mali yako. Hii ni kheri kabisa na haina shaka na wala haina matatizo yoyote, na mambo yatakuwa safi na salama insha Allah. Lakini pia vile vile mwenye kutaka watoto wake wawe na baraka, wawe watulivu katika makuzi yao, basi pia alitumie jina hili, watoto kuwa na baraka katika makuzi yao. Tunafahamu wazi kwamba kuna mtu anaweza akazaa watoto, lakini watoto wengine wakawa ni wavuta bange, watoto wengine wakawa ni watoto ambao hawataki kusikiliza wazazi wao, na watoto wengine wakawa ni watoto ambao wazururaji, kila siku wao wametoka wameenda kuzurura, hawakai nyumbani. Watoto wengine wakawa hawasomi, Yaani wao wakiambiwa someni hawahitaji, wako wako tu ili mradi kusoma Qur'ani hawataki, kusoma shule hawataki, kuwasikiliza wazazi wao hawataki. Na makuzi haya yakiendelea mbele, basi watoto wanakuwa wanajitegemea maisha yao, hata wazazi hawakumbuki, watoto hawasikii familia ya wazazi wao. Basi yoyote ambaye anataka watoto wake wawe na baraka hiyo, basi anza kuwaandaa wakiwa bado wadogo. Hii tuna maana kwamba wakiwa washakuwa wakubwa, maana yake wewe umeshawachelewa. Waandae wakiwa bado wadogo, waandae wakiwa wadogo, kwa sababu mtoto akishakuwa mkubwa huwezi tena kumwambia fanya hichi, fanya hichi. Unawaandaa vipi? Utafanya kama hivi tulivyoelekeza. Utatumia mau Zamzam, maji ya Zamzam, lakini kadhalika utatumia maji ya marashirozi, lakini kadhalika utakachokifanya sasa, utasoma jina hili mara 1281. Kisha ukishalisoma jina hili mara 1281 katika maji ambayo umeyachanganya vitu vyote hivi. Kisha baada ya hapo utawalazimu watoto wako wanywe haya maji kwa muda wa siku 7, kwa sababu ni wadogo, hawawezi kukataa, kwa sababu wanajua baba au mama anatuelekeza mambo ya kheri na mambo mazuri. Hakuna baba anaweza kuwapoteza watoto wake. Wanangu, kunyweni hii mtapata baraka katika akili zenu, zitatulia, mtasoma vizuri na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo watoto wako watakunywa, lakini pia huku wanajipaka yale maji. Kwa watakuwa wanakunywa na kujipaka kwa muda wa siku 7. Lakini kadhalika vile vile utakuwa unachoma ule udi, na udi pia lazima usomee dua. Kwa hiyo ule udi utakuwa unachoma katika nyumba yako vile vile kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo dawa hii au maji haya watakuwa wanakunywa na kujipaka, lakini pia watakuwa wanapata harufu yenye asili ya jina hili au yenye asili ya dua yenye jina hili. Basi kwa muda wa siku 7 watoto wako watakuwa wamepatwa na upepo mzuri wa baraka, watakuwa wamepatwa na upepo wa kheri, watakuwa wamepatwa na upepo wa amani pamoja na salama. Hii itakuwa kheri, na walillahi alhamdu, hawa watoto hawatokupinga, watakusikiliza katika mambo ya kheri na watadumu kuwa ni watoto wema. Na moja kati ya vitu ambavyo tunaambiwa tuombe sana, tuombe watoto wetu kuwa ni watoto wema. Na ndio maana akasema Mtume, idha mata ibnu adama, mwanadamu yoyote anapokuwa anakufa, basi anqata amaluhu, mambo yake yote yote yanakatika, yanaisha kabisa, yanapotea katika dunia, illa min thalath, isipokuwa yanabaki mambo matatu. Jambo la kwanza ni sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Kama hivi leo tulivyokuwa tumetangaza tukasema kwamba yoyote ambaye yuko tayari kutoa sadaka yake, akatupatia kamera, akatupatia simu yenye uwezo wa kurekodia, au akatupatia laptop kwa ajili ya kuyafanya yote ya masuala ya kistudio kupitia video zetu tunazofanya, basi mtu huyu sisi tutafunga siku nzima kwa ajili ya kumwombea dua, lakini pia tutachukua jina lake tutamwombea dua na kufunga. Lakini kadhalika mtu huyu kwa kuyafanya hayo biidhnillahi alkarim atakuwa kapata thawabu mara mbili, kwa sababu sisi tumemwombea dua kumtakasa mambo yake, lakini jambo la pili atakuwa amepata kheri za kile chombo alichokitoa, kila kitakachokuwa kinafanya katika shughuli zetu za dini, watakaofaidika na chombo kile, na yeye atakuwa analipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni uzuri ulioje kupata mambo pande zote mbili. Kwa hiyo tukasema sadaqatun jaria, hii kwako inakuwa ni sadaqatun jaria. Hata kile chombo baadaye kikiharibika, kikaa kifanyi tena kazi ile, zile kazi katika YouTube huwa hazifutiki miaka na miaka. Kwa hiyo kadri zitakavyokuwa zinazidi kutazamwa, we thawabu zako zitakuwepo tu. Na hata koli kile chombo kikifutika na ile YouTube vitu vyote vikapotea, ikaharibika ile channel, basi walioisoma ile elimu na wao wataiendeleza kwa wenzao. Kwa hiyo elimu yako wewe bado itakuwa inaendelea tu miaka na miaka, karni na karni. Sasa ni mambo ya kheri. Leo kuna wapo watu wamekufa na wanapata thawabu kila siku, na hata haijulikani, watu hawajui kama kulikuwa na vitu vya kuwaingizia thawabu. Kumbe vitu kama hivi vinawaingizia thawabu miaka na miaka. Sasa insha Allah unaruhusiwa kuyafanya hayo kwa yoyote yule ambaye anaweza kuguswa na hilo. Lakini pia hiyo ndiyo sadaqatun jaria.
Jambo la pili, Mtume akasema au ilmu yuntafau bihi, au elimu ukawafundisha watu ilmu ya dini itakayeleta manufaa. Lakini jambo la tatu Mtume akasema au waladin salih yad'u lahu, au mtoto mwema atakayeweza kukuombea dua. Endapo umeacha mtoto mwema, mtoto huyu akawa anakuombea dua, we baba, we mama, basi itakuwa ni kheri kwako wewe. Hii ndio katika jema. Sasa endapo wewe utawaandaa watoto wako kuwa ni wema, nini cha kufanya? Waombee dua kama hizi, wape maji haya, kwako wewe yatakuwa ni maji ya baraka kwa familia yako. Lakini nje na hapo, wape pia watoto wako udi wa baraka, wachomee. Biidhnillahi alkarim, mambo haya yatakwenda kuwa safi na salama, na insha Allah mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo, na naomba watu wayafanye sana hayo, ili mradi kuweza kupata baraka kwa watoto wao pamoja na familia yao. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana vizuri na kila mmoja atakuwa ametuelewa vizuri katika haya maarifa ambayo tumejaribu kuyatoa na katika haya maarifa ambayo tumejaribu kuyafundisha katika siku hii ya leo. Lakini pia vile vile tunaweza kutoa funzo la mwisho. Funzo la mwisho kabisa ni kwa yule mtu ambaye anahitaji aweze kupata baraka katika nini zile, katika masuala ya kisiasia, mambo ya siasa. Kipindi hichi muda sio mwingi Tanzania tunaingia katika siasa, basi wapo watu wanagombea vyeo mbalimbali. Si vibaya kama endapo watafanya hili jina mara idadi ya 1281 katika maji kama kawaida, alafu wakajipaka katika miili yao, basi hii itakuwa ni kheri, wanakuwa wana baraka za Mungu. Kwa hata mtu akisimama katika siasa atakachokiongea kinakuwa kina baraka za Mungu, na wanaoyapokea, wanaomsikiliza wanamuona huyu mtu ana mvuto na baraka ya Allah na wanatokea kumwamini. Lakini uhakikishe utakachokuwa unakisema kiwe ni cha kweli, kwa sababu wanasiasa wengi wanakuwa wengine waongo. Mtu anaweza akaahidi kitu lakini kumbe kakurupuka tu kasema, na anajua akiwezekana, lakini anasema hivyo ili kutafuta watu wamsapoti aweze kukaa katika kiti cha uongozi. Ukifanya hivi, kumbuka kwamba innamal a'malu binniyat, hii haiendi kwa binadamu tu, hata kwa Mungu. Mungu anayejua nia yako. Mungu anajua yule kasema vile kwa sababu ili tu apate kura, lakini anajua hawezi kukitekeleza. Kwa kuna mawili, kusuka au kunyoa. Mungu anaweza akasema acha nimpe kwa sababu tu ya uongo wake ili nije nimchome moto vizuri, au Mungu anaweza akasema simpi mnafiki mkubwa huyu, anawaongopea waja wangu. Haswa ukute unaowaongopea ni baadhi yao ni watu wenye kumpenda Mungu, wanafanya istighfari, wanamuomba Mungu katika dua zao, alafu na wewe unakwenda kuwaongopea. Wakati mwingine Mungu anakupiga kiatu, anasema sikupi hicho cheo kwa sababu wewe ni muongo, mnafiki, barazuli mkubwa we. Mungu anakuacha. Sasa tuwe wa kweli, kwa sababu katika ukweli Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu, na mseme, kaulan sadida, maneno ya kweli. Mkisema kweli, basi Mwenyezi Mungu yuslih lakum a'malakum, Mungu atawatengenezea mambo yenu. We kama unataka cheo, kuwa mkweli, Mungu atakupa cheo. Kama unataka mali, kuwa mkweli, Mungu atakupa mali. Kinyume chake manake hupati. Lakini wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu endapo mtakuwa mpo katika system ya ukweli. Kwa hiyo tujitahidi kuwa katika ukweli ili mradi tuweze kupata manufaa mazuri na tuweze kupata kheri kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mpaka hapo nafikiri nitakuwa tumemaliza darasa letu, lakini nikuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, ndio kwanza leo umekutana na darasa letu, basi tunakuomba ufahamu na tambua. Kwa wale wote ambao wamekuwa wakisikiliza darasa letu, nafikiri bila shaka hakuna mtu anaweza kusema ustazi, jana hukurusha darsa au juzi hukurusha darsa au umetupitisha siku mbili hukurusha darsa. Sio kweli. Darsa zetu hizi ni za kila siku, kila siku iendayo kwa Mungu huwa tunarusha darsa. Hatujajua kama uko mbele pengine tutapata dharura za kutokurusha darsa, lakini inshallah ikitokea dharura basi haitokuwa dharura kubwa, pengine ni siku moja, siku mbili, lakini siku zingine zote darsa zetu zitakuwa zinarushwa, labda iwe dharura kubwa kiasi kikubwa sana. Lakini inshallah biidhnillahi alkarim, tunaomba kwa yoyote yule ambaye anahitaji amekutana na hii voice yetu na hii video yetu, Tunaomba subscribe, bonyeza alama ya kusubscribe, bonyeza pia kengele ili uweze kupata notification zote zinazotujia, ili mradi katika channel yetu hii ya Turiyu TV uweze kujifunza mambo mengi na darasa za kila siku, dua mbalimbali tutakufundisha za siri na za dhahiri, zote tutakwenda kukufungulia ili mradi uweze kupata kujua mambo makubwa katika dunia yanavyofanyika. Inshallah, kufikia hapo pia tutoe wito kwa wale ambao dada yetu mmoja, sijui ni dada sijui ni kaka, ametueleza, ametuahidi kutupatia vifaa vya studio. Amesema yeye yuko Australia, katoa ahadi, kasema atatuletea kifaa cha studio ambacho kinaweza kurekodia. Yeye katuahidi atatuletea kamera, na kama hatopata kamera atatuletea simu nzuri yenye uwezo wa kurekodia. Lakini sasa kitu cha ahadi, kama unavyojua ahadi hatuna hakika na ahadi. Ni mara kumi mtu angesema tayari ninacho hichi hapa, lakini mtu anapokuwa ameahidi hatuwezi kusema kwa sababu kuna mtu kaahidi basi ndo watu wengine tuwaambie wasilete kwa sababu tuna ahadi na mtu fulani. Hapana. Yule mtu anaweza akapata, yule ni binadamu, anaweza akajisahau, anaweza akafa, anaweza akaumwa, akashindwa kutekeleza hayo, na yote na yote yanawezekana. Kwa bado sisi tunapokea kama yoyote yule atakayekuwa anasikiliza kipindi chetu yuko tayari kutupatia kamera, sisi tutafurahi tukapata kamera nzuri ya kufanya video zetu, au kama mtu anataka atupatie simu nzuri ya kuweza kufanya video zetu kwa uwezo mzuri kuweza kurekodi hivi vitu, basi itakuwa kheri kwetu sisi. Au laptop, maana kamera lazima tuwe na laptop. Kwa kamera, laptop na chochote kile ambacho unakiona kitatufaa katika mazingira ya studio, basi kwetu sisi tunakipokea na tunachukua dhima ya kukuombea dua. Tutafunga siku nzima, tunafunga kwa ajili yako wewe, alafu pia tutakuombea dua kwa kutumia majina yako. Utatutumia majina yako, tutakufanzia dua insha Allah. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Lakini pia tulisema katika klipu mbili tatu zilizopita, safari hii kwa yoyote ambaye atakuwa hawezi kusoma hizi dua, basi tunaweza tukamsaidia sisi. Maana yake wewe utatoa swadaka yako kidogo kwa ajili ya kumweka ustadhi aweze kukufanyia dua, kununua vifaa baadhi baadhi kama hivi ambavyo tunavizungumzia, labda marashi rozi, mambo kadha wa kadha. Sio vifaa vya bei ghali, ni bei rahisi sana. Lakini pia ustadhi, mimi siwezi kufanya, lakini naomba wewe kwa ihsani yako nifanyie na kupatia na swadaka yangu hii, inshallah nifanyie dua hii. Maana dua anayokufanyia mtu ukaitolea swadaka ni bora zaidi, lakini kuliko kufanyiwa tu hivi hivi kavu kavu inakuwa haipendezi. Kwa hiyo inshallah tunaomba yoyote yule ambaye yuko tayari kuweza kufanyiwa dua, basi atuambie, sisi tuko tayari pia kumfanyia hili na mambo yatakwenda sawa. Lakini kama hii ya leo inahitaji maji si na nini na nini na nini, hii inataka wewe mwenyewe. Lakini kama uko mbali, uko mkoa, uko wapi, tunaweza pia tukakufanyia katika haya maji tukakutumia ukaenda ukayatumia huko na huko insha Allah. Kwa hiyo naomba kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lakini pia namba zetu za simu tumesahau kidogo. Namba zetu za simu kwa wale ambao watakayetaraji kuwasiliana nasi, namba zetu ni 0713 0713 52 19 44. Aidha ukiwa nje ya nchi utaanza na +255 alafu 713 5219 44, yani maana yake 44 au 44. Kwa hiyo tunapatikana kwa njia ya kawaida, lakini pia tunapatikana kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo chochote kile unachotaka kuuliza, chochote unachotaka kujua, utashare nasi kupitia katika simu yetu hiyo ambayo tumekutajia. Inshallah niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.